Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji na karibu katika Jai Online TV. Langu jina naitwa Masudi bin Ali. Leo tumefunga safari hadi kijiji cha Mpaka Njia kilichopo shehia ya Mtambwe Kaskazini, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Mara baada ya kufika kijijini hapo, tulikutana na kuku wa ajabu ambaye amewashangaza wengi katika kijiji hicho kwa namna ya umbile lake na jinsi anavyotembea ni tofauti na kuku wengine. Lakini cha ajabu zaidi ni namna anavyoelekezwa kutenda vitu na hufanya bila kusita, kama vile nenda kalale, njoo ule, usiondoke hapo, leo usitoke nje na kadhalika. Basi hutenda bila kusita. Kwa sasa kuku huyu amewashangaza wengi na amekuwa ni kivutio kikubwa kwa wanakijiji hao pamoja na wanavijiji wengine. Salim Omar Kaduere ambaye ni mmiliki wa kuku huyo anaelezea namna alivyompata.
Huyu kuku nilioteshwa na usingizi mwaka mmoja, lakini baada ya kuwa sikutafuta huyu kuku niliumwa kwa muda mwaka mmoja na nusu. Baadaye mimi nikajiuliza kuku design kama nitampata wapi? Lakini vile vile nikapewa maelekezo, huyu kuku nilichukua Tanga, ambaye alikuwa ni mdogo wa kuachizwa, alinunua shilingi 75,000. Nikalea mpaka kafika hapo alipo. Wale hapo alipo ni kuku tu ambaye huwezi kumchinja ukamla, hata kama utamuuzia mtu basi mara mtu hamtaki. Yule kuku naye na naishi naye zamani kwa nikiishi naye Tumbe, sasa hivi naishi naye Mtambwe mpaka njia. Huyu kuku tangu niwe naye sasa hivi na muda wa miaka 3. Hapo zamani nilipokuwa sijamkera, wala alikuwa ni kuku akifanya hivyo. Kwa sababu kuku kwa ufupi, labda nikwambie kitu kimoja. Huyu kuku kazi yake kuu, sikupewa kuku tu kama kuku huyu kuku. Nimepewa kuku na pete ambayo ni hapa, inaandikwa jina la Allah, lakini pia na vitu vingine ambavyo nimepewa. Na asili yake mdudu ana kazi yake ambayo kwa anataka awe anafanyiwa. Lakini kidogo kutokana na kufahamiana kwa familia ndio mpaka leo bado sijaingiza kamili kufanya, isipokuwa time nyingine akija mtu na kazi yake namfanyia. Lakini ile kioriginali basi ile familia ikae na kuelewana. Maajabu alikuwa afanya mengine mpaka leo anafanya. Zamani ndio tulikuwa tukizungumza kama nilikuwa nazungumza na binadamu mwenzangu. Naweza kuwa natoka sababu zangu tukazungumza mwenyewe tunacheka. Lakini kwa sasa hivi kama utapiga ngoma ambayo kwa mwenyewe naipenda, kama kutumia kama zumari sewe, kama utapiga msewe zumari ule ama uganga, mwenyewe anacheza. Na kama kuna tatizo lolote linakuja, yani la mambo haya ya kizangombe, basi analala chini ya mlango. Anapenda sana stori zake kukaa na watu. Yaani penye watu yeye pale ndo anapenda story. Kulala anapenda sana kulala juu ya busati ama juu ya nguo. Lakini ulaji wake hicho kipindi cha nyuma chukua kipenda tulikuwa ni mboga, viazi, kitunguu maji, kitunguu saumu, batata. Ulikuwa huo ndo ulaji wake mkubwa. Lakini kutokana na uwezo nilipokuwa sina, nikaamua kumzoesha tu kula vitu vya kawaida. Hana kwenda pale kama anaishi kama kwenye nyumba hii hapa. Nyumba nyingine hapa nikimwambia kwa nyumba ile pale usende, hendi ile mpaka kesho. Yaani pale usende, mkimwambia tu bwana mkubwa watu wakuogopa. Wale wanataka usende kwa sababu watisha. Yaani kana wewe tu. Lakini nyumba fulani usende basi hendi. Au mimi naondoka nyumbani na mke wangu nyumbani naondoka. Utakapotoka hapo kacheza sehemu nyingine, mwenzio atakupiga. Hendi pahali popote. Akanyumbani kana kipigo chaja, ajitia ndani. Lakini pia baada ya kufikia hivi alikuwa aliota kwaru zikifika hivi. Kwa hizo kwaru niliambiwa nizikate kwa maelekezo niliopewa, na nikazikata zile kwaru na ninazo. Kwa sababu atakapoondoka huyu tunatumia zile kwaru zake. Zipo ninazo, nimezihifadhi. Jamaa yangu, huyu jamaa wangu haibiwi, sikwambii kuibiwa wewe ushaambiwa mtu kula hataki. Hawezi kuibiwa nyumbani mule mule mlikuwa mna kuku wengi tu wote wameibiwa. Lakini huyu yupo, hata wenyewe wawezi wakimwona, si mtembaji wako na sehemu mbali. Lakini kama muona tu hivi sehemu sehemu basi wenyewe wanachukua umeka nyumbani. Haibiwi wewe, utaweza kuona nataka huyo. Watu popote pale wanapoona kitu kigeni lazima kwanza washangae. Watu walikuwa wakiambiana, akisikia mtu mmoja na yeye mmoja naenda angalia. Akisikia mwingine na mwingine naenda angalia. Pia hicho kipindi cha nyuma kuna simu nyingi tu ambazo kwa zishazokufa, kama utajaribu kunichukua kwenye video.
Bila kunifuata mimi kwanza. Nikaongea naye mheshimiwa, maana mimi namuita mheshimiwa bosi wangu huyo. Basi ile simu haika kipindi kirefu inakufa. Ile yupo yupo tu kama hivyo unamuona. Lakini ana akili kama mtu, yani akili zake ni kama mtu. Na kama hajakuzoea, kama uko pale nyumbani hajakuzoea, basi akiona uko hivi tu basi anakudona. Kwa hata kama mnyongo, hata kama kuna mtu kananikera, nikifika nikimtafutia vile vifaa vyake na ambavyo mwenyewe anatumia, halafu nazungumza naye kama masalani, nenda kwa fulani kanifanya kitu fulani, kamfanya kitu fulani, basi anafanya hivyo hivyo. Lakini sasa huwa sipendi mtumie vile kutumia ama sitaki. Ile mdudu kazi yake anatakikana awe anatibiwa, ni mambo ya watu. Lakini kutokana na sintofahamu za nyumbani mpaka leo situmii kama Islam yangu anatumia, na sasa naye sana tushangana naye Tanga bara, shangana naye hapa Pemba anatumia. Wapo wengi sana. Shatakiwa sana nimuuze, lakini siwezi kumuuza kwa sababu hawahusu. Hapa pantani pana kijana, tambia nani jina, lakini vile vile nataka mfanyie kazi, lakini siwezi kumpa. Yaani wawili, kuna mmoja yuko Kidundo, yani anataka asema anataka kumfuga ndani ya chumba chake anacholala na mkewe, lakini sasa siwezi kumpa kwa sababu hamhusu. Ile huyo ni nyumbani na nyumbani na yeye. Hapa sijapo kwamba ni mtu swala lote kama usimlete au vipi, japo kuna sipokuwa tu aweza akaja mtu nyumbani, lakini nafsi yake ikawa mbaya. Basi akifika usiku akilala tu usiku anamuona kanasimamia. Yuko nyumbani. Yuko nyumbani kanalala, lakini mtu ankuta kule kanasimamia. Kweli asubuhi mtu lazima nitafute. Kama hana kichwa kigumu, kuna kichwa kigumu atakaa hata kama mwezi. Lakini kila siku lazima tu atamtafuta tu, nakuja kwako bwana. Lakini yule mdudu bwana namuona usingizini. Najua huyu hakuja nyumbani kwa lengo zuri. Lakini vile vile kama kwenye familia yangu ambaye kwa ananihusu kwenye familia, kama watoto, mke na wale ambao kwa watu mule kwa familia ambao kwa hawana kinyongo na huyu mdudu. Basi ikitoka tatizo mimi huwa najua. Hata yeye vile vile anaelekeza kama kuna jambo anaelekeza, ninajua nini ambalo kwa nifanye au vipi nipapatue. Hivi chakula chochote sasa hivi kula. Tajui sasa hivi kimpa yuanywa, chai anywa, chai ukimwekea na kunywa. Sijawahi kumchagulia mtu wote yule anatoa ndani na kumuingiza. Kama mwenyewe anataka, kama hataki, hata kama kumkwenda una nini, hakitaki. Hata kama umpelekee chakula cha pale, basi awe na njaa. Basi kama mwenyewe hataki hali. Tazunguka tu kama vile umeona, atulia. Wito wangu tunaotazama, tusilaumu walemavu. Hata kama ni nyama ni mlemavu, silaumu kwa ni nyama, kwa sababu kanaumba Mungu. Na tuache dhana mbaya. Sina ugomvi na mtu wala sina nia kumfanyia ubaya na mtu na mdudu huyu. Hamuna, mimi niko mwanzo nilikuwa sitaki kufanya swala na kusema kama nisaidie wala atakaosaidiwa kwa mdudu. Lakini alafu baadaye pia nikaamua bora kwa vile ninachaguliwa sina ujanja. Kwa sababu mimi mwanangu nilikataa, niwaambia mimi sijasoma, sina elimu ya Qur'ani. Na ambayo huwezi kufanya kama una elimu ya Qur'ani. Kutana jini mwingine mkubwa akula toka kutu. Lakini kaambua hapana, hilo si tatizo. Kwa ile ndio akataka nifanye hivyo. Kwa ile naamua kufanya hivyo.
Naye Mwanachi Juma Hamisi ambaye ni mke halali wa ndugu Salim Omar Kaduere anaelezea namna alivyompokea kuku huyo kwa mara ya kwanza nyumbani kwake.
Sijaogopa kwa sababu nishawahipo kumuona sehemu za Tumbe. Waja wakisema kama kuna kuku wa kiajabu waja wakitizama tu mpaka watu wazima anakuja.
Mtazamaji wa Jai Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti ili wa kwanza kupata video zetu. Langu jina naitwa Masudi bin Ali na hii ni Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.